ونستغفره ونستهديه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. ويقول عليه الصلاة والسلام الحديث الذي رواه ابن عمر رضي الله تبارك وتعالى عنهما قال: خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع بمنى في أوسط أيام التشريق، فقال: أيها الناس، إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، وإن عدة الشهور عند الله 12 شهرا منها أربعة حرم، هن رجب مضر بين جمادى وشعبان وذو القعدة وذو الحجة والمحرم. Watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na salamu zimwendee naye si mwingine ni kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwanza kabisa na kuhusieni bila kusahau kuihusia nafsi yangu kunako jambo kubwa, jambo tukufu, nalo si lingine ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefuzu na kufaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi Waislamu, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12 katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala, yauma khalaqa as-samawati wal arda, siku ambayo Allah alipoumba mbingu na ardhi akakadiria kwamba miezi idadi yake itakuwa ni miezi 12 ili kutimiza mwaka. Anaendelea.
Endelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawasawa, mwelekeo wa sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi mitukufu, kuna miezi mitakatifu. Allah akakataza watu wasidhulumu nafsi zao katika miezi hiyo. Aya hii imetafsiriwa na kuwekwa wazi na hadithi aliyoipokea sahabiyun jalil ahad al-abadila al-arba'a, ala wa huwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. Abdullah ibn Umar anasema ya kwamba siku moja Mtume alayhi salatu wassalam aliwahutubia, na hutuba hiyo ilikuwa katika ule mwaka ilipofanyika hija ya kuaga ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa Mina katika yale masiku ya katikati, maana tarehe 11 na 12, Mtume alayhi salatu wassalam alihutubia masahaba wake katika ayamu tashrik, akasema alayhi salatu wassalam, ayuha nnas, enyi watu, hakika zama, hakika masiku yamezunguka kama kawaida yake yalivyopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo aliyoumba Allah mbingu na ardhi. Inna zamana qad istadara, hakika masiku yamezunguka kahaiatihi, kama kawaida yake, bila kupinga amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu masiku kuzunguka ni qadari alkauni ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikadiria, na haiwezekani siku ikagande isizunguke kuja kuipisha siku nyingine. Lakini ni kama alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo alipoumba mbingu na ardhi. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, na hakika idadi ya miezi ambayo tunayoiona inatuzunguka kila siku kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12, haizidi wala haipungui, kwani Allah amekadiria hivyo. Katika miezi hiyo kuna miezi minne, na miezi hiyo minne akaitaja Mtume alayhi salatu wassalam akasema Rajab Mudhar, kwamba ni mwezi wa Rajab uliokuwa peke yake, uliokuwa baina ya Jumada na Shaabani. Kadhalika pia miezi inayofuatana ambayo ni miezi mitatu, Dhulqaada na Dhulhijja na Al-Muharram. Al-Muharram kwa alif na lam, kwamba miezi hii minne ni miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza kwamba hatutakiwi kuidhulumu nafsi yetu katika miezi hii. Kila ambaye aliyeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelekezwa maelekezo ya sawasawa, basi hatakiwi kuidhulumu nafsi yake katika miezi hii, kwa sababu miezi hii ilikuwa ni mitukufu tangu enzi za jahilia kabla ya Uislamu, na watu wakaitukuza miezi hii vizuri katika jahilia, na Mtume alayhi salatu wassalam naye akaja kuunganisha pale pale, akawa ni mwenye kuitukuza miezi hii, kwani utukuzaji wa miezi hii umetukuzwa miezi hii tangu Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Kwa juu yako wewe Muislamu, kipindi miaka inazunguka au kipindi miezi inazunguka, uwe ni mwenye kuzingatia uko katika miezi gani. Miezi yote inafaa kumcha Allah na haifai kumwasi Allah, lakini ikifika miezi hii, basi katika jahilia ilikuwa mpaka mtu anauawa baba yake mzazi halipi kisasi katika miezi hii, kwa sababu anaamini utukufu wa miezi hii ni mkubwa kuliko uzito na utukufu wa baba yake kwake. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullah li wa lakum.
Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rawa al-Bukhari عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء فقال: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى. قال: فأنا أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. Amepokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba anasema alikuja Mtume alayhi salatu wassalam, na kuja huku ni safari ya Mtume alayhi salatu wassalam kutoka Makka kuelekea Madina. Alipofika Mtume alayhi salatu wassalam Madina, akawakuta Mayahudi wakifunga katika siku ya tarehe 10 ndani ya mwezi huu wa Al-Muharram. Mtume alayhi salatu wassalam alipoona jambo hilo zuri kwa Mayahudi akauliza akasema, ma hadha, ni kitu gani hiki mnachofanya? Ni kitu gani hiki mnachofanya? Na katika jahilia saumu hii ilikuwa hata katika mji wa Makka kabla al-Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walipomjibu wakasema, hadha yawmun salih, siku hii ni siku nzuri. Hadha yawmun, hii ni siku ambayo naja Allahu bani Israili, Allah aliwaokoa wana wa Israeli min aduwihim, kutokana na adui yao. Fasamahu Musa, Musa akafunga siku hii. Wana wa Israeli ni wana wa Yakobo. Watu hawa walikuja wakamkubali Mtume Musa alayhi salam dhidi ya Firaun, kutokana na yale aliyokuwa akiyadai Firaun katika kufuriyati na shirkiyati na mfano wa hayo. Firaun akawa amepanga mpango wa kuwapiga vita na kuwamaliza. Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa na akamzamisha Firaun na jeshi lake. Siku hii watu hawa wanakumbuka, wanafunga, wanasema siku hii ilikuwa ni siku bora, ni siku nzuri. Mtume alayhi salatu wassalam alipoambiwa sababu ya kufunga kwao, yeye akasema kwamba mimi nina haki zaidi kwa huyu Musa kwa sababu ni nabii kama mimi, ametumwa na Allah kama nilivyotumwa mimi, kuliko nyinyi ambao mnaofanya ibada hii hali ya kuwa mlikuja mkakhalifu kitabu alichoteremshiwa Musa alayhi salatu wassalam, nacho ni Taurati. Kadhalika mkampinga mtume aliyekuja kusapoti yote ambayo aliyokuja nayo Musa alayhi salatu wassalam, ambaye ni mimi. Fasabahu, Mtume alayhi salatu wassalam akaifunga siku ile ambayo ni siku ya tarehe 10 ya mwezi huu wa Al-Muharram, wa amara bisiyamihi, na akawa Mtume alayhi salatu wassalam ameamrisha Waislamu na masahaba wote waliokuwa naye pale wafunge siku ile. Kwa nini Mtume alayhi salatu wassalam aliamrisha jambo hilo? Aliamrisha jambo hilo ili kuweza kutekeleza yale ambayo aliyoyafanya Mtume wa Allah Musa alayhi salatu wassalam. Kwa sababu yalifanywa na Musa alayhi salatu wassalam, ikawa ni amri miongoni mwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala, naye Mtume alayhi salatu wassalam akatekeleza amri hiyo, ikiwa ni katika ile ile njia ya kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu yangu Muislamu, tambua ya kwamba mwezi huu wa Al-Muharram kuna ibada tukufu, ibada adhimu aliyoifanya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini aliyoamrisha Mtume alayhi salatu wassalam Waislamu waifunge, waifanye ibada hiyo, nayo si nyingineyo, nayo ibada hiyo Ibada ya kufunga yaum Ashura. Ibada hii ina fadhila nyingi, mtu asipuuze ibada hii, kama jinsi ambavyo katika mwezi uliopita tarehe 9 tulifunga saumu ya Arafa. Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyetuamrisha kufunga saumu hiyo, na akatuamrisha ya kwamba akisema siyamu yaum Arafa, funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, ninataraji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawafutia watu waliofunga madhambi ya mwaka uliokuwa kabla yake na baada yake. Hii ni katika saumu ya Arafa. Ama katika saumu hii ya Mtume alayhi salatu wassalam, katika hadithi aliyopokea al-Imam Muslim katika sahihi yake, an-Nabii sallallahu alayhi wasallam qala siyamu yawm Ashura, saumu ya siku ya Ashura, ahtasibu ala Allah, ninataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala ayukaffira sanata allati qabla, Allah subhanahu wa ta'ala awafutie madhambi ya wale waliofunga ya mwaka ambao uliokuwa kabla yake. Haya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yanatuonyesha ubora wa somo hii na kwamba ni somo muhimu kwa mtu ambaye anataraji msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika pia hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu qala, anasema ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sijawahi kumuona Mtume alayhi salatu wassalam yataharra siyama yawmin, anaivizia saumu ya siku fulani, faddalahu ala ghairihi, ambayo alifadhilisha juu ya saumu nyingine au juu ya siku zingine, ila hadha al-yawm, isipokuwa siku hii ambayo ni siku ya Ashura. Siku ya Ashura kwa maneno ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, ndiyo siku ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alifaradhisha, alifadhilisha kuliko siku zingine na kuonyesha kwamba ni siku bora kuliko siku zingine. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wa hadha ash-shahr, yani shahr Ramadhan, rawahu al-Bukhari, na huu mwezi bimaana mwezi wa Ramadhani. Kwa kama kuna siku bora kuliko siku zingine kufunga, basi ni siku ya Ashura, kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, kumnukuu Mtume alayhi salatu wassalam. Na kama kuna mwezi bora kabisa kuliko miezi mingine ni mwezi wa Ramadhani, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu Muislamu, ni juu yako wewe kuitafuta kama alivyoitafuta Mtume alayhi salatu wassalam siku hii. Leo ni tarehe 5 za Shahrullahi al-Muharram. Leo ni tarehe 5 za mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni mwezi wa al-Muharram. Kwa hiyo tuhesabu kuanzia leo zimebaki siku ngapi ili kufika tarehe hiyo ambayo ni siku ya Ashura, ambayo ni tarehe 10 ya mwezi huu wa al-Muharram. Hebu jiandae na uandae familia yako, jiandae kiakili na kimwili kwamba siku hiyo isije ikakupita, itakuwa umepata hasara kubwa. Siku hiyo ni siku ya kufanya ibada ya kufunga kama alivyokokoteza na alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika ndugu yangu Muislamu, imependeza kwa wewe Muislamu uliokubali na kuandaa moyo wako kufunga siku ya Ashura, kwamba ufunge pia na siku ya Tasua, siku ya tarehe 9, kwani Mtume alayhi salatu wassalam alifunga siku ya tarehe 9 mukhalafatan lilyahud, akiwa anawakhalifu Mayahudi, liannahum yufriduna al-ashir bit'adhim, kwa sababu wao walikuwa wanafunga siku moja tu, siku ya tarehe 10 ambayo ni Ashura, kwa sababu ya kuiadhimisha siku ile. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anamaliza kufunga yaumul ashir ambayo ni Ashura, alisema maneno yafuatayo: idha kana al-aam al-muqbil insha Allah, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atanipa uhai kufika mwaka ambao unaokuja, kama Allah akipenda, sunna al-yawm at-tasi', tutafunga siku ya tarehe 9. Bimaana kwetu sisi Waislamu ambao tumeweza au tutaweza Allah atatujalia kufika tarehe 9, itapendeza kufunga tarehe 9, kadhalika tufunge na tarehe 10. Na wanawachuoni wanaeleza kwa yule ambaye atakayelazimika au hatakuwa na afya nzuri siku ya tarehe 9, akishindwa kufunga tarehe 9 atakuja kufunga tarehe 10 na tarehe 11. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni juu ya wewe Muislamu kujiandaa katika sura kama hiyo ili uweze kupata fadhila hizo. Kumaliza hotuba yangu, napenda kuwakumbusheni ya kwamba siku hii ya tarehe 10 ndiyo siku ambayo aliyouawa mjukuu wa Mtume alayhi salatu wassalam Hussein ibn Ali ibn Abd al-Muttalib ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib radiyallahu ta'ala anhu wa an abihi. Siku hii Mashia wanaichukua kuwa ni siku ya kuomboleza kifo cha Hussein ibn Ali. Fahamuni ya kwamba Mashia lengo lao ni kutaka kuwapoteza Waislamu wasipati fadhila hizi ambazo alizozifundisha na kuzikokoteza Mtume alayhi salatu wassalam, kwamba kuna fadhila kubwa Muislamu akifunga siku hiyo, kuna fadhila kubwa Muislamu akiwa ni mwenye utulivu siku hiyo, akawa atasamehewa madhambi yake ya mwaka uliopita. Hii ni fadhila kubwa ndugu yangu Muislamu. Wanawashughulisha watu kwa kuwapikia chakula, wanawashughulisha watu kwa kuwaimbia nyimbo, kwa kuwaimbisha nyimbo za maombolezo na mambo yanayofanana na hayo, ili kuwaondoa katika maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na hii ni kwa sababu Mashia wamekuja kwa lengo maalum za kuwapotosha Waislamu, wawaweke Waislamu pamoja na shetani na wabaki katika hali hiyo mpaka pale kiyama kitakaposimama. Jamii zetu zimeharibika, zimevurugika, zimegawanyika kutoka katika akida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, wengine kwenda katika Rafidhia, wengine kwenda katika Urafidha, wengine kwenda katika Ushia Ismailia, wengine kwenda katika Ushia Jaafaria na mengineyo katika hayo yanayofanana na hayo, kwa lengo la kuwatoa watu katika kheri kama hizi, kwa lengo la kuwatoa watu katika mafundisho kama haya, ili waweze kukusanya kikundi cha sheitani na ukifanya ndio kuwa ni kikundi kinachotawalia Waislamu na Waislamu kuondokana na yale mafundisho aliyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunachukua nafasi hii, enyi Waislamu, kuwazindueni nyote kuhudhuria hapa, kadhalika pia nyinyi pia mchukue nafasi kuwazindua ndugu zenu, jirani zenu, kwamba siku kama hii tutawasikia Mashia wakiimba nyimbo mbalimbali, miongoni mwa nyimbo hizo wakiwatukana akina Abu Bakari radhiallahu ta'ala anhu, wakiwatukana akina Umar radhiallahu ta'ala anhu, wakiwatukana akina Uthman na masahaba wengine kama Abi Hurairah na mfano wao, ili kuweza kutekeleza yale malengo yao waliokuja kufundishwa na yule Myahudi wa kwanza Abdullah ibn Saba al-Yahudi alayhi min Allah ma yastahiq. Kwa ndugu zangu Waislamu, tufahamu umuhimu wa siku hizi mbili, kadhalika pia tufahamu umuhimu wa mwezi huu wa Al-Muharram, kadhalika pia tufahamu uhatari wa marafidha, uhatari wa Mashia ambao wanajitahidi siku zote kuweka vituo jirani ya jamii zetu za Kiislamu, jamii zetu za Kiahli Sunna, jamii zetu za watu ambao tayari walikwisha mkubali Mtume alayhi salatu wassalam, walikwisha wapenda na kuwaridhia masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, ili kuwatoa na kuwapeleka katika ushetani. Hili ni jambo muhimu la kutahadhari kabisa, ili tuweze kuepukana na hawa. Na katika kipindi kama hichi ndio kipindi ambacho tahadharisha watu wako, tahadharisha wake zako, tahadharisha familia yako, ili muwe katika hadhari iliyokuwa kubwa. Aqulu ma tasma'un, wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillah.